Ya ukweli kabisa, nafikiri ndugu zangu, tuna mambo mengi kabisa ya kutaka kuwasaidia jamii. Kama jinsi mnavyoona, activity ya kwanza ni ya penalty. Yes, penalty itasaidia kweli mtu kuwa fundi sana katika swala hilo. Vile vile tuna activities nyingine kubwa ambayo ni kusapoti vipaji mbalimbali. Hiyo pia itakuwa ni mashindano, tutaipitisha kwa njia ya mashindano. Kama reference ni kwamba hapa Tanzania kuna channel ambayo inaitwaga BSS Bongo Star Search. Kwa hiyo wanakuwaga wanatafuta waimbaji ambao watakubalika na kupitishwa na wao, and then wanasapoti. Na hiyo kitu itakuwepo hapa kambini Nyarugusu, kwamba tutakuwa tunajaribu kutangaza matangazo ya yoyote ambaye anajua kuimba anakuja, and then wanapita kwenye mashindano. Akipita mmoja, tukimkubali mmoja, and then tunamsapoti. Uchoraji hivyo hivyo, utangazaji hivyo, vipaji mbalimbali. Yes.
E bwana, ni U.S.A Habari TV, mimi ni Abra_TZ, nyuma kamera ni Maros. Naam, hapa tupo katika viwanja vya Elme na tupo na Anabella kwenye ligi za penalty tu. Tutajua mengi zaidi kwa nini ziwe ligi za penalty. Eh bwana, ni mambo matamu sana. Wengi wanachezesha chezesha. Kwanza hii ni ya kwanza dunia nzima kutokea, haijawahi kutokea ligi za penalty tu. Tutajua mengi zaidi. Tupo na mmojawapo wa shirikishi ya kombe hili la Anabella. Na kwa nini liliitwa Anabella? Subscribe kwa utani notification bell kuzidi kuwa mwanafamilia wetu. Eh bwana, kaka brother, mambo vipi?
Safi safi, yes.
Tunakuona kama mwakilishi wa Anabella.
Na kweli kabisa. Kwanza mimi naitwa Elise John Bokechi, ya ni meneja wa miradi wa kampuni ya Anabella.
Na kwa nini jina la shirikisho hili mliliita Anabella na mkuita jina lolote? Na ukiangalia jina Anabella ni kama jina la mtu.
Sawa sawa, kweli kabisa. Ina maana kwamba watu wanaweza kafikiria kwamba Anabella ni kifupi ambacho kimebeba maneno mengi, lakini sio hivyo. Anabella ni jina la mtu ambalo limetumiwa kama mtu huyo alikuwa ni mbunifu na mwenye kutaka kusaidia jamii.
Bwana, umesikia hiyo ngoma hiyo? Kumbe Anabella ni jina la mtu ambaye anataka kusaidia jamii. Na hapa kwenye mpira yeye anasaidiaje jamii? Labda ungetufafanulia zaidi.
Sawa sawa kabisa. Ya, katika masuala ya mpira kama jinsi ulivyouliza, anasaidia vijana kujiendeleza, kugundua na kuimarisha vipaji vyao.
Okay.
Ufundi wa kupiga penalty.
Ufundi wa kupiga penalty.
Penalty, yes.
Yaani yeye hapo anawasaidia vijana kujikuza kwenye ufundi wa kupiga penalty.
Ndiyo, kwa sababu tuna ligi hapa ya AFRN. Mara nyingi sana timu hizo zinakuwaga zinashindana kwenye dakika 90, alafu mara nyingi wanakuwaga wanaenda kwenye mapenalty. Sasa kunakuwa na wasiwasi mwingi sana wa matimu kuamini wachezaji. Wanakosa, yani wanakuwa hawana uaminifu sana na wachezaji wanaowachagua kupiga penalty. Sasa tukaona kwamba acha tuweke hii ligi ili wawe wanasajili wachezaji ambao kabisa ni mafundi katika swala la penalty.
Bana, hiyo ni kitu ambacho ulikuwa hujakijua kuhusiana na Anabella. Na kuhusiana na jina Anabella, kwa nini haikuwa full match labda ukiachana na huko kwa support vijana? Kwa nini hamkuweka full match labda mkaamua kuweka tu mapenalty tu ukiachana na hiyo kwa support vijana kama mlivyosema?
Sawa sawa, uhakika kabisa kwamba yani ni kama mtazamo kidogo ambao upo tofauti sana na watu wengine, au ni kitu kipya tuseme. Ya dunia hii ni dunia ya ubunifu. Sio kwamba yani tuliona kwamba hatuwezi tukaja na yale mambo ambayo yamezoeleka. Ni lazima tuje na kitu cha ubunifu, yes. Kuna watu kabisa hawahitaji mchoko mwingi sana, hawahitaji mambo mengi sana. Kwa hiyo tukaona haiwezekani kuweka dakika 90 endedeni mapenalty, tukaamua tuwe tu specific kwenye masuala ya penalty.
Na vipi kuhusiana na hii ligi yenu, labda shirikisho la mpira wanajua kuhusiana na taarifa hii ya shirikisho la mapenalty tu?
Ya uhakika kabisa, mwanzoni kabla ya kuendelea hapa tuliwahi kuonana na ofisi ya AFRN, wakasapoti ya mawazo na tukaongea nao, wakasema kwamba watatoa barua ya kuturuhusu sisi kuendelea na michezo, na kwa muda huu kabisa tupo chini ya nini ya AFRN kwa sasa.
Kwa hiyo kama mpo chini ya Afren, labda inasadikika labda mnajisimamia wenyewe, lakini nyuma yenu wapo Afren ambao wanawasupport.
Ndio kabisa, yani AFRN inatusupport, yes.
Na inatokea nini labda baada ya ushindi, wapi ambao watapata zawadi baada ya ushindi, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kuna zawadi gani ambayo imeandaliwa kwa ajili yao labda?
Ya uhakika, kwa maana hii hapa ni ligi ambayo inaanza kwanza kwenye hatua ya makundi, pia kuna hatua zile tatu za mtoano kama jinsi tunazozifahamu. Kwa hiyo hapa kwanza tumekuja tofauti kwa sababu tumeweka kama pilot, kama majaribio activity hii. Kwa hiyo tumeweka tu washindi wawili, ina maana wa kwanza na wa pili ndo wana zawadi.
Wa kwanza ana 300,000, wa pili ana 150,000. But tuaminishe kwamba watu the way tunavyoendelea na the way tutakavyopandisha kiwango na kutoa matuzo ya ubora tofauti tofauti kama jinsi tunavyofahamu.
Bana, hii imekuwa mpya sana ndani ya Nyarugusu, imekuwa mpya sana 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 ndani ya Afrika, imekuwa mpya sana ulimwenguni. Yaani ni shirikisho la ligi ya penalty tu ambayo haijawahi kutokea. Sidhani kama ishawahi kutokea nchi zingine kabisa. Bwana kaka, hivi kwenye Anabella tumesikia kuna jina Bernard, labda ina uhusiano gani labda kuhusiana na hilo?
Anabel na Bernard ni vitu viwili tofauti, yes. Nafikiri nilivyotangulia kuongea kwamba Anabel ni jina la mtu, tunaitumia tu kwa yule mtu alikuwa ni mbunifu sana, alitaka kusaidia jamii. Yes, kwa njia hizo, yes.
Na kwa nini mmechukua baadhi ya matimu? Tujaona vikindergarten vidogo vidogo, tumeona baadhi tu, ni wengine ni wakubwa sana, au hamkuwa mnaangalia umri?
Ya kwa kuwa pana zaidi ni kwamba tunatarajia kuwa na madaraja matatu ambapo madaraja haya yatakuwa kwa wanaume na kwa wanawake. Na maana division ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa wanaume, ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa wanawake. But kwa sababu hii ni majaribio, ni lazima sisi kwanza tumejihusisha tu na ina maana tumeenda, yani hatujajali kwamba hii ni timu, kwa mfano hizi timu za daraja la kwanza au la pili, tumezikusanya tu, watu wamejikusanya wakaja wakajiandikisha.
Kwa hiyo ina maana yani hamjachukua timu kwa timu, mmechukua tu timu zilizojiunda.
Ndio, ina maana zilizojiunda tu basi zikachukua nafasi zikaja kujiandikisha, lakini kwa the way tunavyoendelea basi tutakuwa na utaratibu wa kufuata madaraja
Nataka kutuambia hii sio mwanzo wala sio mwisho, kwamba ni swala la endelevu zaidi.
kabisa kabisa, na sio endelevu hapa kambini Nyarugusu, tunataka tu hata ulimwenguni.
Inahusika kwamba leo kwenye mechi ya leo kuna mchezaji alionekana akishangilia akiwa ameshusha nguo. Kwenye sheria zenu hiyo bado haijamgusa au inaruhusika?
Ya uhakika kuna baadhi au kuna watu waangalizi kwa swala la sheria, nafikiri wao ndo wanalitambua. Watatoa kama ni kweli kweli imeruhusiwa basi itakuwa ni hivyo, na kama haijaruhusiwa sababu itatolewa. Lakini katika masuala ya sheria ya nani ya duniani ni nagesi ni kwamba hiyo sio halali. Mchezaji kama mchezaji kushusha, yes, pensi sio halali, yes. Lakini kuna watu wanahusika na sheria za Anabel penalty. Yeah.
Kuna wachezaji wengine wameonekana wakiingia na kofia, hiyo nayo kwenye sheria haijahusiana sana.
Ndio, kuna watu kabisa wameingia kwenye na wameingia na kofia, nimemuona kabisa, lakini kamati simamizi, ina maana kamati ya wakaguzi wametoa kofia kabisa, wamemwambia atoe, na sidhani kama kuna mtu kabisa ameenda pale kupiga penalty akiwa na kofia.
Bana, hii ni U.S.A Habari TV, mimi naitwa Abra_TZ na tumekuletea taarifa kuhusiana na shirikisho jipya duniani, tusiseme kambini, ni duniani, linalohusisha shirikisho la penalty tu. Na brother yetu hapa ametuambia kwamba kuna shirikisho ambalo litakuwa la wanawake pia na ngazi ngazi. Je, hilo shirikisho la wanawake litakuwepo hapa au nje kama ulivyotaka kusema?
Ya kila kitu kinaanza kwanza hapa, kwa sababu hapa ndo sehemu ya majaribio, yes. Kwamba tunaanza daraja la kwanza, la pili, la tatu, majaribio hapa. Kwa wanawake hivyo hivyo. Kwa hiyo tutakuwa broad endapo tukienda kumaliza, kwa tukienda kufanikiwa hizo zote activities kwanza hapa kambini Nyarugusu.
Naam, na kuna watu wengi sana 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 wamezungumzia kwamba mpira ni kitu wanachokipenda, kwamba hakuna faida kwa wanaosupport mpira, ila ni kwa sababu ni kitu favorite thing, yani Waingereza wanasema. Naam. Tukiachana na hiyo watu wengine, lakini je, nyinyi watu wa Anabella na nyinyi mnasemaje tofauti na hilo? Tukiachana na mpira ni favorite thing.
Ya nafikiri kweli watu wanaweza wakajiuliza sana na kusema kwamba mbona watu wanapoteza vitu vingi, je, wanaingizaje? Yani vision yetu kwanza sisi ni kusaidia. Kusaidia tu kwanza. Yani kwanza ile shukrani kutoka kwa mtu ambaye aliyesaidikika, hiyo ni benefit sisi kwetu. Na pia tunajijengea jina. Unajua mtu anapokuwa anajenga CV ni lazima afanye mambo madogo madogo ya kuwasapoti watu aendedeni na yeye asapotike baadaye. Yes.
Bwana, nahisi sana tumepata mambo mengi sana ndani ya Anabella, na mimi ni Abra_TZ. Naam, na una kipi labda cha kuambia wapenzi watazamaji na jamii ambayo inawafuatilia Anabel kuanzia ndani na nje?
Ya ukweli kabisa nafikiri ndugu zangu tuna mambo mengi kabisa ya kutaka kuwasaidia jamii.
Kama jinsi mnavyoona, activity ya kwanza ni ya penalty. Yes, penalty itasaidia kweli mtu kuwa fundi sana katika swala hilo. Vile vile tuna activities nyingine kubwa ambayo ni kusapoti vipaji mbalimbali. Hiyo pia itakuwa ni mashindano, tutaipitisha kwa njia ya mashindano. Kama reference ni kwamba hapa Tanzania kuna channel ambayo inaitwaga BSS Bongo Star Search. Kwa hiyo wanakuwaga wanatafuta waimbaji ambao watakubalika na kupitishwa na wao and then wanasapoti. Na hiyo kitu itakuwepo hapa kambini Nyarugusu, kwamba tutakuwa tunajaribu kutangaza matangazo ya yeyote ambaye anajua kuimba anakuja, and then wanapita kwenye mashindano. Akipita mmoja, tukimkubali mmoja and then tunamsupport. Uchoraji hivyo hivyo, utangazaji hivyo, vipaji mbalimbali. Yes.
Bana, shukrani sana.
Yeah, asante sana.
Bana, kumbe kuna kitu ambacho tulikuwa hatujakijua cha ziada sana ni kwamba Anabel hawasapoti mpira tu. Anabel wanasapoti sana vipaji tofauti tofauti ambavyo hicho ni kitu ambacho kinakuja, siwezi nikakiweka wazi, ni siri ya bodi, ila tumenogeshwa tu. Bana, karibu sana. Hapa ni U.S.A Habari TV, subscribe kwa turn notification bell. Mimi niite Abra_TZ. Nyuma kamera ni Mr. Swedi.